Ni Jumatatu ya Aprili 6. Karibu sana tuweze kufahamu habari ambazo leo zimeandikwa na magazeti mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za michezo tuweze kufahamu habari ambazo leo zimejitokeza. Nianze na gazeti la Daily News leo, ukurasa wa mbele umepambwa na taarifa ya Tanzania yasema tutaheshimu makubaliano ya mkopo Benki ya Dunia, ndio taarifa kubwa hiyo leo. Lakini pia watu 289 waliokuwa karantini kwa siku 14 waruhusiwa kuungana na familia zao, na wadau waiomba serikali kutumia mbinu mpya kufundishia katika kipindi hiki cha corona. Nayo pia gazeti la Daily News leo nayo taarifa hiyo. Upande wa michezo, Manula Dondola vinara katika kutokufungwa ligi kuu, lakini pia chama cha cricket chajipanga kupeleka mchezo huo mbele zaidi, na mwanariadha Kenya afungiwa kwa kukiuka masharti. Ni katika ukurasa wa michezo leo gazeti la Daily News. Upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa leo ni mkopo wa elimu Benki ya Dunia, masharti kuzingatiwa, lakini pia wasafiri kutoka nje ya nchi kupelekwa karantini hosteli za Magufuli, na vyama 11 vyaomba kura ya maoni Zanzibar. Lakini pia Mbarawa azidi kutoa makucha huko Tanga. Habari Leo lina undani wa taarifa hizo zote, hivyo ni vichwa vya habari. Upande wa michezo, Daimond kuinunua Mawenzi Market na Emil kusajili wanne wa kimataifa wanne, lakini pia Adam asema mazingira ni kikwazo kwa wachezaji. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo. Asante na uwe na siku njema.